Hiki kwa mwaka kinazalisha zaidi ya tani 6,000. Mnaweza mkaona ukubwa wa uzalishaji ambao unafanyika kwenye kiwanda hiki. Lakini kwa kipekee kiwanda hiki kuja kuanzishwa hapa Kigamboni, nimefurahi sana. Na ninapoona vijana wenzangu wengi mmeajiriwa, ninafurahi sana. Kiwanda hiki kinaajiri zaidi ya wafanyakazi 1,000, wakiwemo wafanyakazi 400 ambao wanaofanya kazi za kudumu muda wote, lakini na wale wafanyakazi wengine wadogo wadogo. Lakini kiwanda hiki kimetengeneza fursa kubwa. Unaweza ukaona ndani ya maeneo ya Kigamboni hapa, kata mbalimbali, kata hii ya Kimbiji imechangamka, mzunguko wa fedha ni mkubwa kwa sababu ya kiwanda hiki. Kwa hiyo imekuwa kichocheo kikubwa cha uchumi ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni kwa kazi zingine ndogo ndogo, hasa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo. Lakini kwa kipekee kabisa na niwashukuru kiwanda hiki, wameweza kulipa kodi mbalimbali za serikali. Kwa mwaka kiwanda hiki kinalipa kodi mbalimbali za serikali zaidi ya shilingi bilioni 30. Piga kelele! Kwa hiyo tunapofarijika kuwa Tanzania ya uchumi wa kati, wadau wakubwa wanaotusogeza ni wachangiaji wakubwa wa kodi zetu, ambapo ni pamoja na kiwanda hiki cha Lake Cement. Hongereni sana. Lakini niseme kwa kipekee, bidhaa ya sementi imekuwa inahitajika sana, hasa kwenye kipindi hiki ambapo nchi tumeingia kwenye uchumi wa kati. Tunaona tulivyokuwa na miradi mikubwa ya kitaifa. Kiwanda hiki sementi yake inapelekwa kutengeneza mradi wetu mkubwa wa umeme wa Stiegler's, unapeleka bidhaa ya sementi kule. Mradi mkubwa wa SGR wa reli, bidhaa ya sementi inatoka kwenye kiwanda hiki. Miradi mikubwa ya barabara mnayoiona inayoendelea Ubungo na kwingine mnayoiona, bidhaa ya sementi inatoka kwenye kiwanda hiki. Lakini miradi mikubwa ya umwagiliaji, bidhaa ya sementi inatoka kwenye kiwanda hiki. Na nyinyi ni mashahidi, miradi yote hii imeajiri vijana wengi sana. Ukienda kwenye mradi wa SGR una wafanyakazi wengi wameajiriwa. Mradi wa umeme ambao unaendelea wa Stiegler's umeajiri watu wengi. Kwa hiyo unaweza kuona mnyororo wa thamani ambapo tunapokuwa na kiwanda tunapata malighafi ya kutosha, lakini shughuli zinazoendelea nazo zinaenda kuajiri. Kwa hiyo tunakuwa na ajira nyingi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tuwapongeze sana kiwanda hiki cha Lake Cement kwa bidhaa yenu ya sementi ambayo ni Nyati Cement.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka. Na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.